Nawe. Hakuna wa kufanana nawe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Roslyn Maelo, natoka Webuye, Bungoma County.
Umetoka wapi? Karibu.
Pastor, niko na shida. Shida ya kwanza hiyo ndoa, shida ya pili ni umaskini, shida ya tatu ni magonjwa. Hiyo ndoa maana nimekuwa na karibu mimba 7, na kwa hiyo yote ikinipitia tu kwa miezi 7, miezi 5, miezi 6, na hivyo ninapitia machungu. Shida ya pili hiyo magonjwa, ninakuwa na maroho, hiyo maroho ya kuota ndoto. Kuna ndoto iliweza kunikujia, hiyo ndoto kuna kitu popo hiyo ilikuja inaachilia moto, hiyo moshi ya black kule juu, hiyo inaachilia hiyo moshi ya black juu na huku ndani inaachilia moto. Kuna venye unaweza ona kitu inakuja ukiwa unaangalia juu, ukifikiria inaenda wapi, na kumbe hiyo kitu inakukujia. Sasa hiyo na inaachilia mapawa, hiyo mapawa kubwa. Sasa inakuja, wakati imekuja hivyo inanipiga, ilinipiga saidi moja na hiyo moto yake. Aya, hiyo moto wakati nilitoka kwa nikaanza tu na maombi, nikaanza kukemea, maana kuna wakati ninakuwa kwa maombi nashinda na Pastor Sara kwa maombi kwa TP, na hiyo siku nikawa nimekuwa mdhaifu kidogo, nikienda kulala. Sasa hiyo masaa wakati ilifika ndio nikatakiwa na hiyo kitu, nikaamuka nikaanza kuomba na kukemea hivyo. Nilijipata niko nje ya kitanda kwa bedroom, niko sitting hivyo, nimetoka mpaka nje nikiwa ninang'ang'ana tu na hiyo kitu. Wakati niling'ang'ana nikiomba nikikemea, iliweza kuanguka chini ikiachilia hiyo moto na ikatoka sura ya mtu mwanaume na ni mweusi mwili yote. Alafu huyo mtu hakuweza kuniangalia hivi, akaweza kuangalia kando kishingo ambapo sikumushika vizuri.
Unamjua?
Hivyo nikaendelea kuomba na nikaishiwa mpaka na nguvu, nikawa nimeenda off karibu 20 minutes sijielewi. Hiyo kuamuka nikajipata mwili yangu yote ni maji, kila mahali penye nimelala ni maji tu. Aya, mtoto hiyo wakati sasa, hiyo wakati niliamka na hiyo kitu, hiyo alama ya hiyo moto ikawa imenipea uzito saidi moja, ikawa nimekabwa mpaka nako, sauti yangu haingeweza kutoka. Nikapata hiyo kikohozi hiyo ya kafu, unakohoa tu, unakohoa tu, haupumui vizuri. Wakati unajaribu kupumua na hewa sasa inazimama. Sasa unashindwa ni nini inaendelea. Kukula huwezi kula, hata kukunywa huwezi kukunywa.
Leo utafunguliwa.
Amen.
Utafunguliwa leo.
Alafu shida ingine, hiyo roho ya umaskini wakati inanipiga, hata nipate saa hii shilingi 100,000 tu nikiwa nimekaa hivi, kitambo nitoke hapa, hizo simu zitakuwa zimeingia kwangu kuchukua hiyo pesa ni zaidi.
Ni nini?
Sasa ninashindwa ni nini, alafu hiyo pesa itanipitia tu, hata mimi mwenyewe sifaidiki nazo, ama hakuna kitu naweza fanya nayo.
Sababu umefungwa.
Amen.
Niliwafundisha nikawaambia, mchawi akija kwako hakuji yeye mwenyewe, umuone hivi. Hakuji umuone hivi kwa macho. Mchawi akija kwako huwa anajibadilisha. Anaweza akaja kwako akiwa kama kuku. Wewe ukiwa hapo nje unasema hii kuku ni ya nani? Imefanana ya jirani fulani. Kumbe si ya jirani. Kumbe jirani anakuwa mchawi. Amekuja akiwa kuku. Unaona kusi imekuja na hujaiona. Ama inakuja hapo kila siku. Si kusi.
Mwanaume fulani anatembea hapo. Sasa ndio maana unaona uliona hizo vitu ulisema popo.
Ndio.
Alafu inapoanguka chini ukiangalia vizuri imebadilika kwa mwanaume na uioni uso nimeenda. Nakwambia hata hizi inaweza kuja kwa nyumba yako ukikula hapo ukiwa unafanya kazi zako hapo nyumba, inafanya tu udadisi, inachunguza, inachunguza ni nini kinaendelea. Naomba leo hiyo inzi ikikuja, huyo mchawi akija akiwa inzi, akufa akiwa inzi, akuja akiwa kuku, afe akiwa nini? Tena fa fe fi fo fo, yaani ghafla. Unaweza ukaoteshwa ndoto, kumbe ndoto unayoota unaoteshwa na jirani. Endana kwa hapo ni mchawi na huyu rafiki yangu. Maofani rafiki, kumbe ni mchawi. Anakuja kwako kila siku, anakuja kwako kila siku, alafu umjui anakuja nini? Anakuja tu ile masaa mzee wako yuko. Hujui anakuja nini? Siku nyingine unapata simu, nini nini nini? Nimeona mzee wako mahali fulani. Wapi? Hapo mahali fulani. Na nani? Ule rafiki yako anakujanga hapo. Nilikwambia marafiki ambao wanakuja hapa, unaona ni rafiki yangu, friend yangu. Wachana nao. Hao ndio wanakula. Rafiki yako ndio adui yako. Kama utakuwa na rafiki hiyo si mbaya. Kuwa na rafiki lakini mpende kwa yaani usimpatie upendo wa 50, mpatie upendo wa 10%. Hata mume wako usimpatie 50, mpatie 30. 30 ama 40. Usimpatie 100. Anaweza akatoka hapa akaenda akakusaliti. Anakuja anasema, mume wangu I love you. Na ametoka. Na hujui. Nakusaidia. Hapa nikiuliza ni wangapi ambao wanakaa kwa ndoa zao kwa sababu ya watoto, mikono utaiona juu, utashindwa kuhesabu. Unaona tayari inaanza kuinuka, unaona? Ni wangapi hapa wanakaa kwa ndoa zao kwa sababu ya watoto? Angalia. Unakaa